Wajua sasa sisi wanaume sasa we need to be so powerful, eh? Lakini sijui kama we need to be so powerful, lakini tunafaa kuwa powerful, eh? Okra is another reputed, eh? Soma hii jina bana kizungu.
Sex. Sex organ.
Nimesema soma okra is another reputed vegetable of love. Wajua ukisikia mambo ya love, okra unaweka love inaingia mara moja.
Mapenzi. Unatafuna.
Corona ni adui, corona ni adui, ukikohoa kidogo
Corona ni adui.
Yo, my name is Erico. Welcome to Fresh Farm Limited. This is a place you get okra. Good for yeah.
ukikohoa kidogo nawa mkono vizuri, kaa kwa nyumba usitoke.
Corona ni adui. Corona ni adui. Corona ni adui. Oya, ni aje ni aje. Hii ni Johncena Silver TV. Kawaida yetu ni kama kawaida. Niko na Bazenga Bazu. Sijui anafanya nini hapa, niko shambani Coast huko. Sasa ni aje bro?
Fresh kabisa buda.
Na nimekuja shambani hapa, naona msitu hapa mkubwa.
Yeah, karibu.
Kuna nini?
Tunapanda okra.
Okra ndio nini?
Okra inaitwa mabenda kwa Kiswahili.
Unajua sisi watu wa Nairobi hatujui bana.
Sasa wacha nitakuonyesha okra ni nini.
Inakaaje kwanza before tuendelee?
Okra, this is okra.
Inaliwa ikiwa mbichi?
Inaliwa hivyo, yaliwa mbichi, yaliwa iwe imepikwa ama inapikwa alafu yaliwa ikiwa mbichi.
Inapikwa. Sasa kwa Kiswahili inaitwaje?
Mabenda.
Mabenda, mapenda.
Mabenda. Mabenda.
Watu wa Nairobi wanasema mapenda. Si mapenda, ni mabenda.
Mabenda. Mabenda. M A.
Sasa hii ni mboga ama ni fruit?
Hii ni mboga nzuri sana.
Mboga hii.
Hii unaweza iweka kwenye salad ama unaweza kuipika. Yeah.
So hii shamba lako hili, si ndio?
Hili shamba langu bwana.
Umeanza kupanda, naona zimekuwa kuwa miezi ngapi hivi kufika sasa hii?
Hizi sasa ziko na mwezi mmoja tangu.
Mwezi mmoja. Na zimekuwa tayari, pesa imeingia.
Pesa lazima ni nzuri kwa pesa, alafu hazina gharama kubwa, lakini nzuri nzuri hizi za kupanda ya.
Nzuri, ni mboga sana, naipenda sana. Lakini huko Nairobi tunauzwa bei ya juu sana.
Basi unajua zinakuwa huku kwa sababu zinapenda a hot environment.
Oh, so ni Nairobi, Mombasa, sasa zinaenda Nairobi.
Yeah. Yeah, hizi yeah, Mombasa to Nairobi nzuri.
Sasa unajua umekuwa umenipigia simu nikuje nisafiri, ukanipokea hadi gari nikuje shambani. Sasa unaona umefanya kazi poa sana.
Sasa ukifanya poa sana kuja hapa panaitwa Fresh Farm Limited.
Inaitwaje?
Inaitwa Fresh Farm Limited.
Mombasa.
Yeah.
Mombasa wapi? County 001.
Hiyo hapa si Mombasa, huku ni Kilifi.
County 003.
Yeah, hapa ni Malindi. Unajua unakaa kaa ukikula kula hiyo okra kwa maana buda ni fresh. This is a very good, it's very important.
Iko fresh unaona? Mimi siwezi tafuna.
Ngoja utaitafuna siku moja, ile siku utaitafuna. I'll show you its importance. Wacha nikusomee kwenye Google kwa maana siku hizi.
Aha, inasaidia nini?
Ngoja, ngoja, ngoja.
Nisubiri nikuwe mpole, si ndio?
Sikiza. What are the benefits of eating okra? Okra is rich in vitamin A and C as well as jina ngumu bwana, wewe unajua kizungu, soma hii jina.
Inasemaje hiyo Xanthide?
Antioxidants that help reduce the risk of serious health conditions like cancer, diabetes, stroke and heart disease. Alafu sikiza tena hapa. Does okra help in sexuality? Wajua sasa sisi
Inaongeza nguvu.
wanaume sasa we need to be so powerful, eh? Lakini sijui kama we need to be so powerful, lakini tunafaa kuwa powerful, eh? Okra is another reputed, eh? Soma hii jina bana kizungu.
Sex. Sex organ.
Nimesema soma okra is another reputed vegetable of love. Wajua ukisikia mambo ya love, okra unaweka love inaingia mara moja.
Mapenzi. Unatafuna alafu inaingia.
Inaingia mara moja. It's also full of iron, folate, zinc, vitamin B, all nutrients that keep sex organ healthy and happy. Sasa wacha nikwambie, hii okra watu wakijua importance yake, contact me, nitauzia okra. If you're in Nairobi, mimi nitakuuzia okra. Sawa sawa. So thank you very much. Pia napanda tomato, napanda mchicha, napanda vitu vingi sana mimi.
Si upeane namba ya simu unanyoa unaweza hitaji kununua.
Simu wacha nituone, nitwaje? Email ericksonmbugua@gmail.com.
Rudia.
Sasa pale ericksonmbugua@gmail.com.
Waeke, rudia. Hiyo ni Gmail.
Pale uandike Gmail ya. Pale uandike ericksonmbugua@gmail.com ukinitumia sasa hivi. Then you want this inaitwa Dr. Love, inaitwa okra.
Sawa, waambie wa subscribe to Johncena Silver TV.
Kabisa.
Shika mic ukuambia.
Yeah, subscribe to
Washikie Johncena Silver TV.
Johncena Silver TV mara moja. Hapo hapo.
He, kengele hiyo.
Thank you.
Ta.
Yeah. Hapo hapo. Thank you very much.
Sawa, tuko shambani, acha tuzunguke shambani kidogo tuone kukoje, si ndio?
Basi, alafu nitakupa okra.
Eh bana.
Shikilia bidhaa. This is okra. Okra ama mabenda in Kiswahili. Now welcome to Fresh Farm Limited. Let me show you the farm. Unajua kwa nini nataka nipeleke okra very highly international ama greatly? Ni kwa sababu number one, haihitaji a lot of spraying. Kwa hivyo haiwekwi dawa nyingi. Kwa hivyo utakuwa unakula kitu fresh ama kitu nzuri yani. So okra iko na benefits zake na already mshacheki, nimewaambia very good. Na hizo vitamin zake A and C sijui nini nini, na haitumii a lot of dawa nyingi ama a lot of care kama vile tomato ama very many other plants zinahitaji a lot of spray dawa, lakini hii iko fresh, ukiweka tu once ishakuwa. Hii okra inapandwa huku coast, kitu fresh tamu sana. Kwanza ukichew unasikia ya laini nzuri nzuri. Unaona wasee huko wanabeba wanasikia vizuri. No once ukijua its importance, people can feel good. Just so many, very many, very many benefits, Buddha. So nimekushow. Ni boys wangu anaitwa Carlos. Mzito, msanii mzito sana huyo. Chasing your dreams ni poa sana.
Ni msanii huyu. Naona kuna pipe hapa.
Yeah.
Mnamwaga maji kwani?
Yeah, huwa tunamwaga maji.
Hakunyeshi huku Coast ama?
Huku mvua ni very rare saa zingine. Lakini wakati imeamua kunyesha inanyesha vizuri sana.
So naona huko kuna mashamba kubwa huko. So mtu akihitaji shamba bado shamba iko.
Yeah, mashamba yako. Yeah, mashamba ni mengi sana hapa. Very good fertile soil. Lakini sasa need to make a proper investment when it comes to water. Water is everything in this farming ya okra. Okay? Buddha, you see this guy? Naitwa Jonte. Very good. Vipi Buddha?
Fresh vipi?
Fresh kabisa.
Inakuwaje?
Ah, shwari.
Ehe.
Okra vipi?
Ah, Mabenda.